John Wanyama, ambapo atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na mgomo wa wahadhiri wa utabibu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret ambao umeingia siku ya pili hii leo. Na Wanyama, huku
Na mgomo huu bado unaendelea na wale ambao
Endelea kutupasha Wanyama, pengine tueleze hali iko vipi kwa sasa, wanafunzi na wale walimu ambao wanawafunza wanafunzi hao.
naam,
Tunaarifiwa kwamba wamegoma. Je, hali iko vipi? Tunajua pia kuna wagonjwa katika chuo hicho cha mafunzo. Je, hali iko namna gani?
hali si hali hapa, na wanafunzi bado wako nje, waathiri na pia ni madaktari katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi bado wanaendelea na mgomo wao, na hadi sasa wanakutana hapa ambapo madaktari wote zaidi ya 100 wanakutana kuja pengine kuzungumza na kupata mwafaka ni upi. Wanafunzi wanasema kwamba wanafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba wanakutana na wale washikadau katika sekta ya elimu, na iwapo basi watafanya kila lolote wawezalo, wanatamani wakutane na waziri wa elimu Bwana Magoha, kwa sababu wanasema yeye pengine huenda akatatua tatizo hili. Ninaye afisa wa KMPDU, tuzungumze naye aweze kutueleza. Daktari, tatizo li wapi? Mgomo huu utaendelea mpaka lini? Wagonjwa wako hospitalini, hali ikoje katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi?
Asante sana Bwana Wanyama. Ni kuhuzunisha kuwa hii mgomo imefika kufanyika. Hii ni mara ya pili hii mgomo inafanyika. Mwaka jana kulikuwa na mgomo tukamaliza na tukakuwa na maelewano kati ya sisi na chuo kikuu cha Moi University, na tukawa na vipengele kadhaa yenye university ilikuwa ifanye ndio hao waathiri waendelee kufunza. Jambo la kuhuzunisha ni kuwa inaonekana kuwa maafisa wahusika katika kila idara kwa hii serikali hawajatia bidii kusuluhisha hili jambo. Tungependa kuwa waziri wa elimu aingilie kati aweze kusuluhisha hili jambo kwa haraka sana ili wanafunzi waweze kusoma. Wanafunzi wengi wamekaa hii shule karibu miaka 7-8 kwa kosi ambayo ingechukua miaka 6, na ni kwa sababu ya administrative problems yenye kama kuna jambo halisuluhishi, halishughulikiwi vile inahitajika, ndio imetuleta mpaka hapa.
Na pengine daktari, wewe uliapa kwamba utawachunga maisha ya Wakenya kwa vyovyote vile. Hawa wanafunzi pia ni kama watoto wako, wewe ni mzazi, hamwezi lekeza pengine msimamo wenu kidogo?
Msimamo tumeregesha mara kadhaa, lakini mara mingi wakati kuna mgomo hii maneno inakuchanga kwa pande yetu. But kila Mkenya ni maisha, hata maafisa wahusika ni maisha pia wanashughulikia. Hata mwenye anakukatia AD anaweza akamaliza maisha yake asipokuelekesha. Kwa hivyo zote tunahudumia Wakenya, lakini maombi yangu ni kuwa hii mgomo iweze kuisha haraka ili wanafunzi waweze kushughulikiwa, na nina uhakika kuwa waziri muhusika na watu yake, hii ni jambo ambalo wanaweza wakashughulikia kwa dharura ili hata kesho kwa maombi yetu tuweze kupata suluhu. Ninaamini kuwa kama Vice Chancellor wa University ameona umuhimu ya kushughulikia hii jambo, inaweza ikaisha wakati yoyote.
Na pengine ni pesa ngapi mnauliza serikali, na iwapo kuna fununu pesa hizi zilitolewa, nani akakula?
Siwezi nikasema ni nani amekula. Serikali iko na mipangilio yake, lakini tangu mwaka 2017 tuliweza kuambia serikali kuwa kuna madaktari ambao wanafunza na pia wanatibu katika hospitali za rufaa ya Nakuru, ya Kenyatta, ya Moi na Jaramogi Oginga Odinga, na tukasema kuwa kazi yenye wanafanya ni kazi yenye madaktari wengine wanafanya, na hiyo ndio jambo watu kama ya SRC wanashughulikia, equal pay for equal work of same value. Sasa hatujui ni shida gani iko mpaka wa leo. Hata tulishughulika tukaona kuwa hii pesa imewekwa kwa budget, hatujui imeenda wapi, na waziri muhusika anaweza akaeleza mahali hii pesa imeenda.
Naam, swali langu la mwisho kabisa tukimalizia, wewe unashughulikia masuala ya kina mama.
Kuzalisha kina mama. Hali ikoje katika hospitali ya rufaa na mafunzo, na unajua imerundikana kweli kweli?
Ni kweli, unajua afya ya sekta ya afya imeumia sana. Counties, maneno ya healthcare imekuwa ngumu. Wagonjwa wote wanakuchanga hapa MTRH kutoka counties zenye ziko around. Haiwezi ikawa kawaida, na hata hii ni maneno inajulikana, ni kwa sababu wagonjwa wote wakicha sasa, ikifika wakiwa wengi, wale madaktari wamepaki wanashughulikia hali ya dharura tu, wanaacha kushughulikia wale wagonjwa wengine wako na shida zingine. Maombi yangu ni kuwa tusiendelee hivi, na ninaomba mtukufu Rais na pamoja na waziri mhusika, hii country pia inafikanga wakati tunatakiwa kuangalia country yetu ikuwe mzuri, badala ya kutuweka kila wakati lazima tuingie kwa street ndio tusikizwe.
Naam. Naam, pengine Mashirima na Mwanahamisi, nizungumze na mwanafunzi hapa. Mmefikisha wapi malilio yenu na ni nini mnapanga kufanya?
Kwa wakati huu tumehakikisha kuwa tumeongea na Vice Chancellor wa shule yetu hii ya Moi University. Tuliweza kumweleza mashida yetu naye akatueleza kuwa atafuatilia na Ministry of Education. Lakini kwetu la muhimu ni kuwa hii strike ilikuwa mwaka uliopita na hii mipangilio inayofanywa sasa hii inafaa kuwa ilifanywa mwaka uliopita, ndio tusipoteze mwaka mmoja na hakuna muendeleo kwa mpangilio ambayo inafanyika. Kwa hivyo kwa sasa hii tunaamini ya kuwa Ministry of Education through Professor Magoha atajaribu kufuatilia hili jambo, na tunataka kumfikishia waelewe kwamba sisi kama wanafunzi hatutaki kuwa kila wakati ambao kuna mgomo wanafunzi pia wanaumia. Inafaa kuwa mwanafunzi akija shuleni lake ni kusoma, lake si kuelewa ni nini shida katikati ya lecturers na administration. Kwa hivyo kwa wakati huu tunataka Magoha afuatilie, ajue shida iko wapi na akuwe na solution ambayo itakaa ili kuweza kusaidia students. Na isipokuwa hivyo, tulishaongea, Parliamentary Service Committee walikuwa hapa wiki tatu zilizopita kabla ya budget kuwa, na walituahidi ya kwamba wataweka pesa ili iweze kulipa walimu wetu na tuendelee, na wakatuambia tutakuwa na hii shida, lakini sasa hii tunashindwa walipoenda walifanya nini, na kwa sasa hii tunajaribu kuweza kupatana na wao na ili pia tuweze kupatana na Profesa Magoha na waweze kushikana pamoja, waweze kutengeneza suluhisho ambalo litatusaidia mwaka wote.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Mashirima na Mwanahamisi, huyo ni mwanafunzi, na pia wanafunzi hawa wanafanya kazi pakubwa katika hospitali hiyo ya rufaa na mafunzo ya Moi, na pia kuna wale madaktari ambao bado ni wanafunzi na pia ni wasajili katika hospitali hiyo. Kwa hivyo hata wao pia wameweza kuondoka takriban wanafunzi 300. Kazi hiyo ambao walikuwa wakifanya katika hospitali hiyo haifanyiki. Vile umeweza kusikia katika ile sekta ya kina mama kujifungua katika hospitali hiyo imerundikana kweli kweli, wamama wanapiga taabu pale, lakini hospitali ya rufaa inasema kwamba inafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba madaktari ambao wako pale wanawasaidia kina mama hawa ambao wanafika pale kujifungua. Kwa hivyo tunafuatilia swala hili kuweza kuona ni vipi pengine serikali itafanya nini kuhakikisha hao wanafunzi wanarejea shuleni, na hili hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi pia wagonjwa wanaendelea na matibabu. Pengine kuwatahadharisha tu wagonjwa ni kwamba wale ambao watafika katika hospitali ya rufaa basi watachukua muda mrefu pengine kupata matibabu, pengine iwe ile ambayo inaitwa emergency, wao ndio wanashughulikiwa kwa uharaka kwa sasa. Kutoka kwangu sina la ziada. Mashirima na Mwanahamisi, tunafuatilia tuone mkutano huu ambao wanafunzi wamekuja kuungana na madaktari kuwapembeleza angalau walegeze msimamo wao, utaelekea wapi na utaishia vipi. Kwenu studio.